Tabitha Kemunto alifariki mwezi Mei katika hospitali ya St. Claire's Kaplong huko Kericho, lakini hospitali imedinda na kuipokeza familia hiyo mwili wake hadi itakapolipa bili ya matibabu ya shilingi 370,000. Na kama anavyoarifu Mary Muoki, familia sasa inaiomba hospitali hiyo ifutilie mbali bili hiyo ili iweze kumzika mpendwa wao.
Katika boma la Tabitha Kemunto katika kijiji cha Amakara huko Nyansiongo, kaunti ya Nyamira, wingu la huzuni limetanda. Kwa miezi 7 sasa wamekuwa wakiomboleza kifo cha mpendwa wao. Miezi 7 tangu kufariki kwake, hospitali imezuia mwili wake hadi pale familia yake itakapokamilisha malipo.
Peleka hospitali mwezi wa tatu, akakora miezi 2 3, Tabitha akakufa. Nimeshindwa, sina pesa ya kutoa mtoto yangu, nataka mnisaidie.
Kwa bahati mbaya Tabitha amekufa, ameacha watoto wake wakisumbuka na mama ni mgonjwa. Hatari, tunawaomba Mungu awaguse, msaidie hii familia.
Tabitha Kemunto aliaga mwezi Mei baada ya kuugua miezi 3 na kuacha deni ya hospitali ya 350,000. Licha ya kufanya michango kadhaa, jamaa wake hawajaweza kulipa deni hiyo, huku hospitali ikishikilia kuwa haitapatia familia hiyo mwili wa marehemu hadi pale deni itakapolipwa kikamilifu.
Kukufa bili ilikuwa 400,000, sasa watu wakachanga 200,000 tukachukua kwa hospitali, bado sasa bili iko bado inaendelea kusonga juu.
Tunalia haki, mtusaidie hii mama atoke huko, kwa sababu watoto yake unaona hii kijana kienda kutafutia kazi kaenda mahali kidogo bangepata hii kitu kidogo, kwa sababu kama hii mama bado kushikwa kwa kimila hawezi kutoka hapa waende mahali ingine kufanya kazi. Wakifika mtu anamwambia panakuja kufanya kazi, wanawacha mama yako hospitali.
Tangu mama akufe ama afariki, tulijaribu tukatafuta pesa ama tukachanga. Kama community tumejaribu, hatujapata hiyo pesa.
Juhudi za Citizen TV kuwasiliana na hospitali ya St. Claire's ziligonga mwamba baada ya mkurugenzi wa hospitali hiyo Judy Immaculate kusema kuwa hawezi kutoa maoni kuhusiana na swala hilo. Familia sasa inawaomba wahisani waisaidie kulipa bili ya hospitali ili waweze kumzika mama ya watoto watatu mwenye umri wa miaka 46. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.